Tamu wanaila, leo nimekosa, kesho mtamu wallah. Anisemesha kauli tamu wanaila, leo nimekosa, kesho mtamu wallah. Somoe mwari uko wapi nikutunze? Somoe mwari uje kati tulisakate goma.
Totole pendo ni wivu, jadonda na kovu pia, ngozi uyachakavu baada ya kuugulia. Hazuki mfuga ndevu akapata kurukia, akalivamia penzi kwa mabavu kuling'ang'ania. Hako katika dunia apendaye pasiri. Naweza nikaja huko juu mimi. Bwana, mimi sio siwezi.
Kuja kutenga.
Mlinzi wa penzi ni wivu, ni askari wa ulia. Akiingia uvivu penzi limeshadidimia. Hazuki mfuga ndevu akapata kurukia, akalivamia penzi kwa mabavu kuling'ang'ania. Hakuna kwenye mapenzi anayependa bila kuwa na wivu. Hako katika dunia. Lakini haya mambo tunawaachia hawa vijana.
Bana.
Si kwamba tukisema tuje hapa tunapotea.
Bana na.
Nimepeleka ombi maalum kwa mjomba, nikamwambia bwana, unanitoa kwenye mahaba huku unanileta huku, na mimi huku nimeingia miguu miwili. Lazima tuhakikishe tunapeleka ujumbe kwa Watanzania na kujenga uzalendo.
Kwamba
Lakini nitakuiba siku moja nikulete kwenye mahaba.
Alafu msimamishe dude moja.
Unajua?
Tunapiga dude moja hivi la hatari.
Na mzee ana madini tunasema ana mawe.
Mzee ana vitu vingi.
Unajua afu jungu kuu anasema alikosi
Alikosi
Alikosi ukoko.
ukoko. Kwa ukoko huko hapa.
huko. Vibaya mno.
Na Waswahili wanasema ukiona unaanza kuletewa makoko ujue wali umeshaisha. Ujue ukiletewa makoko ujue shughuli ishaisha.
Na walianza na mahaba ya juu yale.
Na kipa matandu jua.
Ndivyo.
Unaweza ukaita madoido kidogo.
Na project hii ya Kitendawili itawaweka pamoja sasa katika muziki wenu moja kwa moja au ni baada ya project imeachana?
Yeah. Yeah. Tunakwenda moja kwa moja kwa sababu hii ni safari. Baada ya kitendawili tunakwenda kufanya usiku wa vitendawili, ambapo sasa hapa usiku wa vitendawili tunawataka PCCB, tunawataka mashirika kama PSPF, mashirika umma kama Bora, mashirika kama TTCL, mashirika ya kizalendo ambao tumesema kwamba haya ni ya wazawa, tunataka tukae nayo pamoja, tuwaambie, watueleze kwa nini sasa hivi mambo haya wameamua kurudisha nyumbani.
Okay. Aha.
Kwa hiyo tutakuwa na usiku wa vitendawili ambapo kila shirika inabidi lije na kitendawili chake.
Aha. Ni litege.
Umeelewa?
Nyinyi mtategua.
Lije kutega kitendawili chake. Watuambie, tuzungumze nao, lakini pia ndio maana tukasema kwamba rushwa ni wimbo wa sumu uliotapakaa kwenye ubongo wa kila mwanataifa hili. Tubadilishie wimbo huu tafadhali. Turudishie nyimbo zetu za ushujaa, nyimbo za makuzi na jando la taifa. Huanza kama chete ya moto, hatimaye moto. Kama kipande cha tofali na kingine nyumba. Kama chembe ya mchanga na nyingine kichuguu. Hakuna wa kujenga nchi hii bali ni sisi, na nchi inajengwa kuanzia chini. Kwa hiyo tunataka tutengeneze, tuende kwenye mashule, tuende tukawaambie watu, rais anaposema tuwe wazalendo, hii ndio maana yake. Anaposema dai na kuomba risiti, hii ndio maana yake. Ukiona hiki kimejengwa, ujue kodi yako ndio imefanya kazi hapa. Kwa hiyo hii ni safari ndefu kidogo, lakini baada ya watu kutegua kitendawili, wakishindwa hiyo sidhani kama hiyo project itafanya, lakini tunataka tukutanishe watu wote. Tumeshaanza kufanya mazungumzo na mataasisi mbalimbali, tumeongea pia na Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki, tumezungumza naye, tunaambia nyinyi tunaambia kwamba zamani watu walikuwa wanajenga nchi, tunaambiwa hivyo. Zamani wakati mimi nasimuliwa na mtu mmoja aliniambia kwamba wakati wanakwenda kupigana kwenye vita vya Uganda, kuna mtu alikuwa anatoa mafuta, kuna mwingine anatoa chakula, kuna mwingine anatoa gari, wanachangia, kuna
Nachangia. Kama zamani hata alikuwa hata mwalimu akienda kufanya kazi kijijini atakuwa analetewa mayai asubuhi, maziwa.
anatoa mayai asubuhi. Iko wapi ile? Tukiirudisha ile, hakuna rushwa katika nchi hii. Lakini ile itabidi tuirudishe, tuende tukajenge kwenye ubongo. Kilichofanyika hapa ni kwamba tumekatwa pingu za kwa mikono, tumefungwa kwenye vitu hatuzioni. Wanatuonyesha adui wa bandia, sisi tunafarijika, tunatoka jasho.
Na mjomba, hii project yenu ama huu mpango wenu, jamii ina sawa sawa, okay.
Wewe tuna wewe ukiwemo, naomba uingie tafadhali.
Jamii ina mapokeo.
Rekebisha kwa sababu mpango wetu sema.
Huu mpango wetu sasa wa uzalendo, jamii ina mapokeo hasi na chanya.
Naam. Ndio.
Wapo ambao wanasema bwana mjomba tayari ameshanunuliwa, aanze kuegemea upande fulani, wakati kuna mambo hayaendi sawa. Kwa mfano labda unajua wapo wakosekana wakosoaji. Pengine nyinyi binafsi mmejiandaaje kwa mapambano hayo? Kama mheshimiwa anavyosema ni mapambano.
Alikataliwa Yesu bwana. Alikataliwa Yesu, alikataliwa Mtume Muhammad, umempiga mawe. Hiyo hao wapo. Lakini hao watu ndio maana rafiki yangu Profesa Kabudi anasema kwamba kuna vitu viwili, kuna mjinga na mpumbavu.
Watu wawili tofauti hao.
Mjinga anasema mjinga ni yule ambaye akieleweshwa anaelewa, lakini mpumbavu manake ndio imeshindikana. Kwa hiyo kichwa ishanoke au tutawaacha, lakini mjinga tutaenda naye, tutaambia hapana.
Kwamba kichwa imenoka.
Rais juzi alikuwa anatuambia kwamba kama mimi ningekuwa nataka hela, kwa nini haya makontena ningechukua mawili tu?
Alafu ni staff.
Ni staff nikaachana na haya mambo. Na akatutajia pale amount ya makontena mawili gharama yake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni rais mwenye vision gani. Kwa hiyo lakini akasema nimeacha kwa sababu ya nchi. Sasa mtu anaacha kwa ajili ya nchi, na rais mara ngapi ananiambia Mpoto naomba nisaidie. Mpoto tusaidiane katika kujenga nchi, tujenge uzalendo. Kwa hiyo mimi nataka tujenge uzalendo, tukabadilishe mitazamo ya watu, tuwaambie nchi kwanza, mambo mengine baadaye. Utaona rushwa haitokuwepo, watu watakuwa na weledi kwenye kazi, watu watakuwa waadilifu, watu watakuwa na maadili. Hiyo ndo kitu ambayo mimi nafikiri kama wasanii ndo mchango wetu. Huku kwenye vitendawili tutasema rais kama mambo yatakuwa hayaendi vizuri tutaongea. Yaani kuongea huo ndo hayo ndo maisha yetu, hatuwezi, lakini kama kuna jambo zuri pongeza.
Na nafikiri itabadilisha hata mtazamo, kwa sababu wapo wazazi wengi au hata walezi wanaamini kwamba mwanae kuna kipaji lakini cha muziki, anaona kama akiingia kwenye muziki tayari ametumbukia kwenye uhuni fulani kutokana na aina ya muziki ambayo tumeizoea.
Na misingi pia tulojenga si wenyewe wasanii, si wenyewe wasanii unajua tuko sawa sawa. Sisi wasanii pia tuna mapungufu sisi. Kwa sababu sisi kama kioo watu wanaangalia kupitia sisi.
Msanii ni kioo cha jamii.
Msanii kioo, mtu anaangalia ajioni, hamuoni mwanae, hamuingize mwanae kwenye bomu, haiwezekani.
Lazima anapata uchungu kwamba mwanangu akienda huku sina mtoto tena.
Lakini mimi mwenyewe mpaka kukubali kufanya kazi na Kassim niliangalia vitu vingi. Kassim ana kashfa. Kassim ana maskendo skendo ya ajabu ajabu.
Moja ya wahenga wachache ambao kwanza ameweza ku maintain game tangu 2006 wakati anaanza miaka 11 hii, kwa sababu wengi wamekuja kabla yake na mbele yake lakini wamepotea.
Moja wahenga Na bahati Asante.
Kwanza Kassim, kwa nini wengine wamepotea? Yaani mtu anakuja vizuri lakini baada ya mwaka au miezi kadhaa hayupo tena. Lakini huyo miaka 11 bado ni Kassim yule yule.
Ni labda nifafanue tu kwa ufupi ambacho amesema kaka Mpoto. Kazi yote inahitaji heshima. Unajua unapoweka mazingira ya kuheshimu kazi yako, yule wa nje naye lazima naye atakwenda kwenye njia hiyo. Hii ni kitu ambacho tumekosa sisi wanamuziki wengi, kwa kuamini kwamba ukitengeneza kitu fulani kitasukuma muziki wako. Umeelewa? Tunasema kiki. Umeelewa?
Tengeneza kiki. Na vijana wengi sasa hivi wanaendeshwa na kiki.
Ukitengeneza skendo, Yeah, ukifanya skendo ndo muziki wako
Yaani hawataki uhalisia. unapendwa au unapaa.
Lakini kuna maisha mengine nyuma ya muziki. Mimi ni Kassim Mganga, mbele ya muziki ni tajiri wa mahaba. Lakini mimi ni Kassim Mganga, kuna maisha ya Kassim Mganga. Kuna familia, kuna watoto, kuna mke, kuna mama, kuna baba, kuna ndugu wanakutazamaje. Hiki ndio kitu ambacho wanamuziki wengi tuna miss sana. Na ndio maana tunafanya safari inakuwa ngumu, tunafanya hata wazazi tunashindwa kujiaminisha mbele ya wazazi kwa sababu kazi inaonekana ni kama haina misingi, ni kazi fulani ya kihuni. Lakini sanaa ni kitu kikubwa sana. Leo hii tunaweza kuungana na Mpoto na kuifanya sanaa yetu kuiweka mbele ya hadhara
ikabadilika hata kabisa,
na watu kutuelewa kwamba watu wanatengeneza uzalendo wa nchi, uzalendo wa Tanzania kwa kutumia hii sanaa. Kwa hiyo kama kungekuwa Mpoto hajajitengenezea heshima ama mimi, hata hiki kitu kisingekuwa na mashiko kama hivi ambapo kipo mpaka wakati huu. Yes.
Nafikiri tuwaite kidogo kwamba kuna kitendawili kinakuja. Au unasemaje?
Hebu jaribu tuone.
Tunawaita. Yuko mtaalamu wangu kule anaitwa Venance. Anawaita hapa. Tunapata mapumziko mafupi, tunawaita kwamba wahenga wako ndani hapa Venance na waje wasikilize kwamba mjomba na Kassim watuletea kitendawili. Waite kwamba mko hapa. Tunawaita. Waite mjomba.
Waite, waite wakalishe chini, waite watoe hofu kwanza, waite wambie wao hawamo, japo nao walikula. Waite, waite, ite, waite, ite, waite, waite, ite, waite, ite, waite. Waite.
Mjomba chutama. Sisi ni waungwana, na muungwana akivuliwa nguo mara nyingi huchutama. Kuna baadhi ya michezo ukishindana peke yako lazima uwe mshindi, lakini kwa mchezo ule uliwahitaji Ili kuongezea mashabiki na washangiliaji wenye sauti zisizokauka. Japo mwiba kujichoma hauna pole. Tusitenganishwe na mto wakati kuna ngalawa
mjomba. Walivyoanza mjomba, hakuna aliyedhani.
Walivyoanza mjomba, Kwanza walifika mapema, mmoja wao akaandikisha jina lake kwa niaba ya wengine.
Jina lako nani?
Wana majina yao na hayafanani. Jina lako nani? Mimi. Unatoka wapi? Kwetu. Unakwenda wapi? Humu ndani. Kikazi au binafsi? Nani? Mimi. Wakaingia. Haujachelewa mjomba.
Hatari kitu wewe. Eh bwana, huyo nani anaitwa huyo mtamboni huko?
Vena.
Eh bwana, Vena shikamoo bwana.
Wao pia tumewaita sasa. Tumewaita. Tunawapeleka kwa somo. Tumewaita. Tuwape somo. Baada ya kuwaita tunawapa somo. Tuwape somo. Au unasemaje? Tajiri. Wape somo tajiri.
Waite.
Mjomba, ukipewa kazi ya kuosha maiti, siku zote wewe ni zaidi ya ndugu. Wanaamini huwezi kuidhuru. Waliingia wakajipanga kwa sauti zao, ya kwanza mpaka ya nne, wakaanzisha mapambio. Basi ikawa hivyo tu, watu wakilia kazi yao wanatoa pole, watu wakilia wanatoa pole, na waandishi kwa utashi wao wakaandika, msiba umefana kweli, hakuna aliyelia nje ya kii.
Waite.
Mjomba, ushauri wangu wakalishe chini, watoe hofu kwanza, kisha waambie Muungwana hanuni kwa mashavu,
Lakini wamekuja. Wanakuja
Muungwana hanuni kwa mashavu, nuna moyoni.
Hawahusiki wala hawamo, waje tu kuwa mashahidi, kwa kuwa nao walikuwepo
na walikula,
japokuwa hawakujua umemtoa wapi mbuzi yule. Ushahidi wao mjomba utakusaidia kwa vitu viwili: kwenye historia au kushinda kesi.
kuingia
Siku zote mjomba, mimi huwa nakwambia anayekula kwa mikono hawezi kushiba kamwe.
miwili
Never.
Never.
Mimi pia nakumbuka.
Mimi pia nakumbuka.
Kweli nilimuona alikuwa mbuzi tena mdogo tu, wala hakuwa ng'ombe kama wanavyodai.
Kama wanavyosema.
Hii ni zawadi tunakupa, nenda ukale utukumbuke. Utukumbuke. Leo hii wanasema alikuwa ng'ombe mdogo, wengine eti oh, kweli alikuwa mbuzi, lakini angekuwa ng'ombe.
Alikuwa mbuzi lakini angekuwa ng'ombe.
Za kujibu maswali. Swali kwa swali, swali kwa maelezo na swali kwa mkato. Wajibu tu kwa mkato. Alikuwa mbuzi mdogo, tumemla kaisha.
Watu waite mjomba, washakuja.
Bwana, kwani hiki kipindi kisema saa 6 hivi hapa? Tuongee saa 6.
Ngoja tumuite tajiri wa mahaba na yeye afunguke mambo yake hapa. Tajiri, kaa mkao wa kutupa
Waite, waambie wao
Wewe nyanyuka tu, anza kupandisha mzuka. Tumeshawaita sasa, walainishe.
Wababa Dar es Salaam.
Tumewaita, wamefika. Hawapati mafuta.
Oh mama yoyo, oh mama yoyo, oh mama yoyo, oh mama yoyo, oh mama yoyo. Ananambia amechoshwa na mapenzi yake, ananambia amechoka, bora amuache. Penzi kifaranga na mwewe ndipo napotua, yani ni kufarakana naye na ameshatua. Kakurudia manane mpe tamu yake, akirudia usinune mwache alale zake. Yesa naona fahari urijali, wachende mbio kijajua salipi shubiri chozi na kilio. Lea, lea, lea mama lea, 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 usichoke lea, mwanaume kama mtoto mama.
Unaanza kupata line.
Lea mama lea, si wapenzi la viboko mama, usichoke lea, mwanaume kama mtoto mama. Lea mama lea, si wapenzi la viboko mama, usichoke lea.
Tushawaita alafu tunawalea. Bwana, mambo mfano hapa. Mjomba, umepata muda wa zaidi kama masaa mawili VTBC, mkurugenzi Shaibu Rioba.
Oh mama yoyo,
Pengine muda kwa wale ambao watahusika, unawaambia nini?
oh mama yoyo,
Ya kwanza ni niwashukuru sana TBC kwa sababu katika jambo kubwa ambalo wamelifanya kuona kwamba jambo tunalofanya lina maana.
oh mama yoyo, penzi lenye utulivu, Tuliza na ule mbivu.
Kwa hiyo kupata ile live ya masaa 4 siku ya usiku wa kitendawili ni jambo kubwa.
Mezi kifaranga na mwewe
Lakini mimi pia nataka nitumie nafasi hii kuambia taasisi sekta za maadili na watumishi wa viongozi wa
kifaranga naye
Kajinamia mliwazi mwambia sau ya jana, japo naumia jikaze, we ndo mlezi mama.
umma, kuambia mashirika na taasisi zote za Kitanzania, hivi ndio nafasi ya kuja tuzungumze, tuambie Watanzania tunaposema nyumbani kwanza maana yake nini?
Lea mama lea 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 mama lea lea lea.
Rais anaposema tutumie products za nyumbani maana yake ni nini? Ili watu, kwa sababu watu wanajua, watu wanasema tupende kilicho chetu, asili ya bibi zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu. Kukopia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, huo ni uhaini. Tutakuja kijimbani kusimama. Kwa hiyo nataka niseme hii ni nafasi kubwa nzuri, mashirika na taasisi mtakwenda kwao, lakini wawe na cha kuwaambia Watanzania.